Katika zile amri 10 za Mwenyezi Mungu zilizofunuliwa kwa Nabii Musa katika mlima wa Sinai, amri ya 7 ni usizini. Sasa amri hii ilichukuliwa kwa uzito mkubwa, hususan kwenye kisa cha kushtusha kilichotokea hivi karibuni, ambapo bwana na bibi harusi watarajiwa kutokea kaunti ya Tana River nchini Kenya kulazimika kuahirisha harusi yao kwa muda wa mwaka mmoja baada ya kukiri kwa mchungaji wao ya kwamba walikuwa wakishiriki kwenye tendo la ndoa kabla ya ndoa. Wawili hao walipaswa kufunga ndoa katika kanisa la Kings Glory jijini Malindi ikiwa ni Agasti 12 ya mwaka 2023 kama ilivyotangazwa hapo awali kanisani hapo. Hata hivyo, wakati wa muda wa kuungama, bwana harusi ambaye ni muumini mpya wa kanisa hilo alikiri kushiriki tendo la ndoa na mke wake mtarajiwa alipoulizwa iwapo aliwahi kuwa wapenzi hapo awali. Mambo yalibadilika wakati mwanamke ambaye ni muumini wa muda mrefu wa kanisa hilo kukana kuwahi kuwa na uhusiano wa karibu na mwanaume huyo wakati wa kikao chake cha kuungama. Jambo hilo lilimfanya mchungaji Eli Mwakisha kumuita bwana harusi ofisini kwake na kumtaka athibitishe vitu ambavyo walikuwa wakifanya. Akiwa amekata tamaa, mchungaji huyo aliwafukuza wanandoa hao ofisini kwake na kuita timu ya maombezi kutafuta neno la Mungu juu ya jambo hilo. Baada ya masaa mawili ya maombi mazito, aliwaita tena ofisini kwake na kuwaambia watengane na kusimamisha mipango ya harusi kwa muda wa miezi 12, akiona kwamba hayo yalikuwa maagizo ya Mungu. Mabadiliko ya harusi hiyo kisha akatangazwa kwenye kundi la WhatsApp la kanisa hilo, huku msimamizi wa kanisa akiyaweka mambo yote hadharani. Kulingana na msimamizi wa kanisa hilo, kamati ya kanisa iliwapa wanandoa hao muda wa kutosha ili kujiandaa ipasavyo kwa ajili ya harusi yao itakayofanyika mwezi Aprili ya mwaka 2024. Ni mambo hayo kutokea nchini Kenya baada ya wanandoa kukiri ya kwamba walifanya na kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Ebana, ingekuwa wewe sasa, mpenzi wako kwa muda mrefu umemfuatilia takribani miezi kadhaa, na kisha mkafika kanisani, mchungaji anawaambia kwamba mkae miezi 12, kwa maana mwaka mzima, kisa tu mlifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwako wewe ungefanyaje? Ungana nasi katika makala na story kama hizi. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwandaji ni Tum TZA.